Afya kaunti ya Bungoma imekashifiwa na viongozi wa kaunti hiyo kwa kutowajibika kuhakikisha wakazi wanapata huduma bora za matibabu. Wizara hiyo imelaumiwa kwa visa vya ufisadi ambavyo vimesababisha uhaba wa dawa katika hospitali za umma. Kufuatia kukithiri kwa visa hivi, gavana wa kaunti hii ya Bungoma Ken Lusaka ametoa onyo kwa maafisa hao wabadilishe mienendo, la sivyo watimuliwe kutoka afisini.
Mawaziri, wageni wote.
Sasa niweze kumuita.
I want to thank you, Your
Hii shida yote tunazungumzia today, and I want to be very open, is because of the three of you. Nyinyi watatu. The three of you. And if you don't change, kama hambadilishi, mimi nitawabadilisha. Yeah. And I'm being very honest. Mimi hii ministry imekuwa the most performing ministry. Imefanya kazi nzuri sana. Nimesimama, nimesema, nimepromote watu. We have worked very well as a Ministry of Health. This is a ministry that touches people. Ukiuliza wizara ambayo inashika maisha ya watu ni health.
Unapata nurse ameanza kufanya biashara ndani ya hospitali. Hiyo maneno tunataka kuomba waziri, crack your whip. Sisi hatutaki kwenda kwa hospitali kuanza kusort out issues ndogo ndogo eti nurse anauza madawa ndani ya hospitali.
Mimi kama mwenyekiti wa bajeti nikiongea hapa, I'm shocked that we have only spent about 40 million when I allocated 80 million. Where is this difference? Kwa sababu haya madawa inatakana iende chini mashinani isaidie watu wetu, ama namna gani? Hatuwezi shangilia haya magari 10 ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa mabox tatu tatu, alafu wanasema dawa imekuwa supplied.
Dispensaries, the services are not up to date. Kwa sababu gani? Nyinyi mmepeana nurse huko kwa dispensary, anakuja kazini saa 5. We want close supervision, waziri. Na juzi tulikaa chini tukasema we come up with a policy ya kuwapatia that direct supervision kutoka kwa county.
Wajumbe.